Asante. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo. Matayarisho yako sawa. Tumecheza Dodoma juzi, then tumetravel tukarudi Mbeya, but matayarisho ya timu yako vile tulivyopanga. Mechi iliyopita tulipoteza, lakini matokeo haikutushtua kwa sababu tulicheza vizuri. In fact tulidominate mechi, tukapata opportunities za kuweza kufunga, hatukufunga, tukafunga bao moja, then tuka let in two very easy goals, alafu tuka lose. Kwanza bao ya pili tulifungwa kwenye dakika ya karibu ya 86, 87. So ilikuwa changamoto yetu wiki hii ikawa ni aje tunaweza zuia after kupata goli, tunaweza zuia aje kama timu, kwa sababu unavyojua kuzuia ni first defenders always ni strikers, so tunahitaji strikers wetu wawe wazuie vizuri pale mbele wakati tunapoongoza. So tunatarajia mechi nzuri kesho na Mwenyezi Mungu akitujalia tutatoka na ushindi. Ni ukweli, ni ukweli na ni jambo la kuhuzunisha, haifurahishi, but kila siku tunaendelea kufanya mazoezi tuweze kuimprove kama team. So siwezi sema ati ni wachezaji wako, tumeshinda so far, tumeshinda. Na ukiangalia mechi mingi tumecheza mechi 10, mechi saba zote tumecheza ugenini. So saa zingine pia maybe traveling na mechi za ugenini pia, kitu muhimu ni kwamba tuweze kujipata kwa situation tunaweza cheza away comfortably. So hiyo tu kucheza ugenini ndio bado inatusumbua, na nafikiri juzi tulijaribu, so nafikiri tutaendelea kujaribu hivyo hivyo tukicheza away from home. Tukiwa nyumbani so far tumekuwa na performance nzuri, so ni kujaribu tu kuendeleza ile mwenendo mzuri tumekuwa nayo nyumbani, na tuna hope kesho tutakuwa washindi baada ya dakika 90, si ndio? 10, kesho ni ya 11. So baada ya kesho ndio utahesabu ya 11. So kwa sasa bado tuko kwa 10, mechi saba ugenini, na sifikiri kama kuna team ina hiyo record kwa ligi yote. Nafikiri sisi tu ndio tuko tumecheza hivyo. So nafikiri saa zingine hiyo imbalance pia, to be fair kwetu, hiyo imbalance kwa fixture saa zingine pia inaweza tuma matokeo ya mabaya. We niambie, umeenda away umefungwa, tena bado utaenda away tena uende away, so hata muda wa players kuji recollect. Saa zingine ukicheza nyumbani pia ni vigumu sana mtu atoke ugenini na kuja kupiga nyumbani virahisi. So saa zingine pia tuwe fair kwa timu yetu ya Tanzania Prisons, mechi saba ugenini so na tatu nyumbani, hiyo imbalance tuangalie hiyo imbalance. Nafikiri uko right. Nafikiri bao tisa ndio sifikiri unless niangalie, kwa sababu tunajua tumefunga bao chache, hiyo naye ni ukweli, na ndio kwa sababu tuko hapo mahali tuko. Kama mmefunga bao mengi, obvious mtakuwa mko juu. So sisi kitu tunajaribu kufanya ni one, ku make sure tuna score goals, na ukiangalia tumefanya usajili ya wachezaji wazoefu kwa hii ligi, tumekuja na Mpole na Bangura tumemrudisha, so nafikiri na juzi Mpole akafunga, so nafikiri ni mwanzo mpya kwetu, na nafikiri going forward tutapata matokeo nzuri, na sio nyumbani peke yake. Hakuna mahali imeandikwa lazima ushinde tu nyumbani, hata away from home tuko na uwezo wa kupata good results. So ni kujaribu tu kuongelesha wachezaji wawe tactically sound, kiufundi wawe sawa, ndio tukicheza away kama juzi tunaongoza, then team inakuja from down wanapata equalizer, then again wanakuja wanapata winner. So mi nilikuwa nafikiri maybe later on in the game tungekuwa more cautious, tungeweza kutoka at least na draw, juu ukiangalia bao yao walifunga very late, but hiyo ni mpira. Nina wachezaji wangu nafikiri wako na enough experience ya kuweza kujua wapi tunaenda vibaya, but very soon sasa naona tukienda kwanza kushinda mechi zetu.
Tunacheza na Mashujaa, nimewaona, nafikiri ni baadhi ya zile timu ngumu hapa Tanzania. Nimekuwa na fursa ya kuona mechi zao mara kadhaa, so ni timu nzuri. Na saa zingine ni kawaida kwa timu kuwa inaelekea kwa msimu mbaya. So sisi kama Tanzania Prisons nafikiri pia sisi tumekuwa na msimu mbaya, but bado nahimiza tuko nyumbani na ni lazima tuwapatie mashabiki wetu furaha kesho.
Kwa majina naitwa Lambert Sabianka. Kwanza tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Alaikum salaam. Awali kuelekea katika mchezo wetu kesho dhidi ya Mashujaa, kiujumla wachezaji tumejipanga vizuri sana kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Ukilinganisha mchezo wetu ya nyuma, mchezo wetu uliopita haukuwa mzuri kupata matokeo kwa sababu tuliruhusu ugenini, ni jambo sio zuri sana. Lakini kikubwa wachezaji kama sisi tumejipanga kuelekea katika mchezo wa kesho kwa kuzingatia, kwa kuheshimu wapinzani wetu Mashujaa kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo wa mapambano. Kikubwa Mungu atutangulie katika kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Ni kweli msimu uliopita tumeponea kwenye playoff, lakini ligi bado haijaisha mpaka iishe naamini. Kwa hiyo tupo tuna muda mwingi wa kuweza kujirekebisha na kutoka hapa chini tulipotoka na kuelekea juu. Kwa hiyo bado ligi haijaisha. Kwa hiyo nawasisitiza mashabiki waendelee kutupa support kama wanavyotupaga support siku zote. Bado timu yao tupo na umoja, timu haina shida yote, ni matokeo, kwa sababu ukilinganisha kwamba mpira ni mchezo wa bahati, maana ukiangalia katika kila mechi sisi tunatengeneza nafasi, lakini tunakosa kuziconvert zile nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo imani Mwenyezi Mungu atatubariki, ndio tunaanza ligi. Mzunguko wa pili karibia unaanza kuanzia kesho. Mwenyezi Mungu tuamshe salama kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Ni imani Mwenyezi Mungu atatuona, atasikia kilio chetu, tutapata ushindi katika mechi yetu ya kesho. Kitu kikubwa mwalimu ambacho anatusisitiza kuelekea katika michezo hii ambayo tumekuwa, kwa sababu sasa hivi timu ipo na pressure kubwa sana ya kutafuta matokeo. Kitu kikubwa anatumiza kuwa watulivu tunapoingia ndani ya mchezo, kwa sababu kupoteza hakuna shida, lakini unapotezeje mchezo? Sawa. Kwa hiyo mwalimu anasema tutulie always, matokeo yatakuja. Kwa hiyo ni imani kwenye utulivu wetu sisi wachezaji kama wachezaji, kizingatia mimi kiongozi wao, huwa tunaongea neno moja, tutulie. Kikubwa tu ni matokeo, kama nilivyozungumza kwamba mchezo pia ni mchezo wa bahati. Kwa hiyo kama ni mchezo wa bahati pia leo itaangukia kwetu, kesho itaangukia kwao, lakini kikubwa sisi tunaendelea kupambana kama kupambana, na imani mwisho siku matokeo yatakuja kupatikana tu.